Mheshimiwa Makamo na viongozi wote, assalamu alaikum. Siku hizi nikiambiwa niseme huwa naogopa, kwa sababu ile mizuka imetetereka kidogo. Waheshimiwa, kwanza nishukuru kwamba baada ya safari ndefu tulikotoka bado tumesimama imara. Hapo nyuma tumepata matatizo mazito mazito, na tukafika mahali Babu Salim Bimani huwa tunasema tukapata uduanzi, yaani tukaona tutavuka huu mkondo wa Nungwi. Tumefiliwa na marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa ndo nguzo yetu kubwa. Tukafanya uchaguzi tukaporwa, tukaona na iwe, tumekwenda tumeinuka. Wengine wakasema tena baada ya kufa Sefu Sharifu ndo mambo yatakuwa ndo haya, ndo hivi tupo. Nyie ndo mnabeba sasa, nyie ndo mnabeba, safari inaendelea. Na inapoambiwa kamati za ushindi, washindi wenyewe ndo nyie. Sasa mimi nimepita kwenye mikutano, nimemsikia mwenyekiti, nimesikia makamo na viongozi, lakini nikikaa nikiulizwa, babu unasemaje? Tuna matatizo matatu makubwa na mengine. Kwanza, tatizo la umaskini. Nimelieleza juzi Malindi, nadhani watu wa Malindi walinielewa. La pili ambalo ni lazima ni usalama na uhai wetu. Hatuko salama. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hujui ukitoka nje utakamatwa, utauliwa au utapigwa na majambazi. Kwa hivyo tatizo la usalama wetu Zanzibar haupo. Jana nikinong'ona na mwenyekiti nikaogopa, nikamwambia mwenyekiti, maneno mengine mimi naogopa kusema, lakini yananiuma. Tumefika stage nchi hii kuna watu wakifa ni msiba, nchi nzima inakuwa na msiba, lakini kuna watu wanakufa hata yani kama kafa kuku. Tumefika stage ubinadamu nchi hii umekufa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema tunahitaji mabadiliko, hatuko salama. Usalama utakuja tukipata mabadiliko. Tutaanza upya. Alhamdulillah, mgombea wetu sheria anazijua na anatuambia. Jana tukinong'ona pale Bumbwini, naambia mimi ninapokumbuka, hata kuku huyu kuku hutakiwi umchukue kwa sababu unakwenda mchinja umning'inize, ana haki zake kuku. Seuze sisi tunaojiita binadamu, wanakufa watu, hakuna kesi, uchunguzi haufanywi, Wakubwa hawana habari, hatuko salama. La tatu ambalo nalo ni kubwa, tena kubwa sana, kila tulipokwenda watu wamenyang'anywa ardhi, wamenyang'anywa si kwa taratibu, kwa nguvu za wakubwa. Sasa sisi ndo tupo leo tunayaona. Watizameni vijukuu wenu katika hali tulio nayo sasa, miaka 20 30 ijayo watakuwaje? Makunduchi ardhi haipo, kaskazini haipo, jana tulikwenda Bumbwini haipo, kila tulipokwenda ardhi haipo, haipo vyo oha. Sasa ile kuwa haipo inanyang'anywa, lakini kuna sababu nyingine hamuioni. Kuna miminika watu kama nani wale siafu, asaka msaidie jamaa mmoja, mshai kutafuna siafu. Yaani watu wanavyoingia kisiwa hichi kama siafu, hakuna kontroli, kisiwa kimeshazidiwa. Siku mkisikia kimezama kwa uzito wa watu si ajabu. Kwa hivyo hatuna ardhi inanyang'anywa, hatuna ardhi imeshazidiwa, population kubwa mno, hakuna udhibiti pale pwani. Kapteni sijui hayupo nadhani. Mara moja nikihutubia pale Kikwajuni nikaambiwa siku hizi, samahani, siku hizi Zanzibar imegeuka kama choo, kila mtu mwenye haja anakwenda. Oha. Kazi kwenu nyinyi ndo mwenye dhamana, muyaone hayo munapokwenda kwenye usanduku wa kura. Kila mara nikipata nafasi nawaambia, hebu ukishafika kwenye sanduku la kura yakumbuke haya. Hivyo baada ya miaka 5 mie natia kura kwa CCM, nanunua shida, nanunua shida. Hebu fikiria uko kwenye kisanduku, unaposimamia kura yako isiibiwe, kumbuka hilo. Tuna shida. Mungu atupe subira, muendelee kusimama na hawa kwa kushinda kwa kura. Niliwaambia pale kwa masahara, lakini na kweli si siku mbili, siku mbili Mimi naambia mwezi mzima tupige kura, mwezi mzima. Hawashindi. Watu wa Zanzibari wamechoka na shida. Niliwahadithia kwamba 2020 Seif Idi akaleta kura ya siku mbili. Siku ya kwanza, ndugu zangu, ya kwanza kura za Sefu nyingi. Ile siku ya kwanza anapelekewa hesabu saa 8 ya mchana, mheshimiwa, Sefu kesha tushinda. Hawashindi bwana, watu wamechoka. Juzi kuna kijana mmoja tumekutana mitaani, babu, ni habari, jitahidini bwana, jitahidini wa mawakala tu bwana, huku sie bwana, sasa tuko tayari. Naambia nyio njaa imekupata. Kwa hivyo jamii iko tayari, sisi ni kusimama tukauongoza umma huo, na inshallah Mungu anaonesha dalili kwamba sasa tunafika, tunavuka mkono wa Nungwi, tunapita Mkokotoni, tunakuja zetu Malindi, tunaeka gati. Inshallah Mungu atujalie. Mungu ampe afya Mheshimiwa Othmani, aongoze jahazi jipya. Nawashukuru, mkianza kusema hapa itakuwa balaa. Asanteni sana sana.
Peleka peleka kama.